Shalom, shalom, wana wa Mungu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha leo ni kitabu cha Yohana. Yohana ile sura yake ya 15 na mstari wake ni wa 4. Biblia inasema maneno haya, ni nukuu tu, ni maneno ya baraka na maneno yenye uzito mkubwa. Biblia inasema kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa lisipokaa ndani ya mzabibu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Haya ni maneno ambayo ni Yesu aliongea akimaanisha kwamba mwanadamu anamhitaji Yesu katika maisha yake. Mwanadamu anamhitaji Mungu katika maisha yake, kwamba kufanikiwa kwako, kushinda kwako, kumiliki kwako, kutembea kwako, kuishi kwako, unamhitaji Mungu katika maisha yako. Ukilala ukaamka mzima, ni Mungu amekuamsha mzima. Wengi wanalala wanaamka wakiwa ni maiti, lakini why umeamka mzima? That means kwamba ni mkono wa Mungu ambao uko juu yako. Na ndio maana sasa ikasema, Yesu akasema, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Ukikaa ndani ya Yesu, magonjwa kwako yanaondoka. Ukikaa ndani ya Yesu, vifungo kwako vinavunjika. Ukikaa ndani ya Yesu, laana kwako zinaondoka automatically, kwa sababu lile wingu la kimungu linakuwa limekuzunguka. Lile wingu la kimungu linakuwa limefunika nyumba yako, limefunika lile jambo lolote unalotenda kwa mikono yako. Magonjwa hayapati nafasi, tauni haipati nafasi, kukataliwa hakupati nafasi, dhiki hazipati nafasi. Kwa nini? Presence ya Mungu inakuwa ipo nyuma yako. Ukiwa ndani ya Yesu, malaika wa Bwana wanafanya kituo juu ya maisha yako kwa ajili ya kukulinda na mabaya yote. Ukiwa ndani ya Yesu, wewe si wa madeni. Ukiwa ndani ya Yesu, wewe si wa tabu. Ukiwa ndani ya Yesu, wewe si wa kukataliwa. Ukiwa ndani ya Yesu, wewe si wa dhiki. Ukiwa ndani ya Yesu, magonjwa yanakuogopa kama ukoma. Ukiwa ndani ya Yesu, wachawi wanakuogopa. Ukiwa ndani ya Yesu, waganga wanakuogopa. Ukiwa ndani ya Yesu, mapepo wanatimua mbio, viumbe vya giza, viumbe vya kuzimu, viumbe vya kutumwa ama viumbe vya kuagizwa kiuchawi ama kiushirikina, vinakuwa vikikutazama katika ladha ya kiroho, wanakuona ni kama moto unaotembea. Kwa sababu Biblia inasema hivi, napenda kunukuu kwenye kitabu kitakatifu, kwenye kile kitabu cha Waebrania, ile Waebrania sura ya kwanza na ule mstari wake wa 7. Biblia inasema maneno haya: kwa habari za malaika huwafanya kuwa upepo na watumishi wake kuwa mwali wa moto, kwamba wale ambao wako ndani ya Yesu wameisha badilishwa katika mfumo wa kiroho, sio mfumo wa kimwili, mfumo wa kiroho, kwa sababu huko ndani ya Yesu wewe ni moto unaotembea. Kwa hiyo wanapokutazama kwenye lada za kichawi, kwenye lada za kuzimu, kwenye lada za waganga, kwenye lada za washirikina, wanashindwa kusoma frequency yako, kwa sababu wewe ni moto unaotembea. Wewe ni moto unaotembea. Maana Bwana amesema uwafanya watumishi wake kuwa mwali wa moto. Kwa hiyo ndani ya Yesu, ukiwa ndani ya Yesu ni kupona magonjwa yako yote. Ukiwa ndani ya Yesu ni kukombolewa uhai wako na kaburi. Ukiwa ndani ya Yesu mauti yenyewe inakutii, inakutii. Namaanisha kwamba hata Yesu mwenyewe aliishinda mauti. Yesu aliikabili mauti, akainyamazisha mauti. Kaburi likashindwa kumshikilia kwa nguvu na uwezo alionao, kaburi likamtapika Yesu.
kwamba inaonyesha ndani ya Yesu hata mauti una uwezo wa kuisemesha mauti. Sitakufa bali nitaishi, ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Huo ni uwezo na nguvu na mamlaka yaliyo ndani ya Yesu. Yesu kusema kwamba kaeni ndani yangu. Kwa hiyo kaa ndani ya Yesu. Mali, fedha, utajiri wa dunia ni wa muda mchache. Uongozi ambao unaufikiria katika maisha yako, kuwa MP, kuwa governor, kuwa senator, kuwa rais, kuwa manager mahali, kuwa sub chief mahali, kuwa chief mahali, si kwamba wewe ni wa kwanza kutaka hizo position. Walikuwepo watu kabla yako walikuwa na hizo position, ila walishaondoka kwenye dunia, position wakaziacha, wengine wakaendelea. Walikuwepo watu ambao ni maarufu wenye majina makubwa, walioogopeka, marais mbalimbali, ma MP, magavana mbalimbali waliotikisa tikisa dunia, lakini leo ni mifupa mikavu makaburini, hawapo tena, na zile nafasi waliziacha, zile nafasi zikakaviwa na watu wengine. Kwa hiyo hata wewe yale mambo ambayo ni ya ulimwengu unayo yang'ang'ania, unayo yafikiria usiku na mchana, hayo mambo kwako ni ya muda tu. Utajiri ulionao ni wa muda. Ukisoma Biblia, alikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri sana. Kitabu cha Luka kinamwelezea alikuwa ni tajiri sana huyu mtu, na akaishi maisha ya kiufahari, akaishi maisha ya anasa, akaishi maisha ya kubadilisha wanawake kama anabadilisha nguo, akaishi maisha ya kula kuku na bata, akaishi maisha ya kubadilisha mbuzi, kula ng'ombe, mboga mbalimbali. Aliishi maisha ya kuvaa mavazi ya kifahari, na huku akamsahau Mungu aliyemuumba, naye akamnyanyasa maskini aliyeitwa Lazaro, akamtesa, akamnyanyasa, akamlisha makombo Lazaro. Lakini yote 9:10, wote walikufa. Tajiri alikufa, maskini alikufa. Na hawa wote wawili walivyokufa walikutana maisha mengine baadaye. Ninamaanisha ya kwamba maisha wewe ulionayo ya utajiri ama ya umaskini, maisha ya juu ulionayo, cheo ulichonacho, hautakufa na cheo chako. Hicho cheo ulichonacho utakiacha. Huo utajiri ulionao utauacha. Hizo mali unazozitafuta, hiyo kazi ambayo inayo kupeleka mbio, iko siku utaiacha. Kwa mtafute Mungu katika maisha yako, mtafute Yesu katika maisha yako, naye Mungu atabadilisha hatima yako. Mungu akubariki, nikutakie siku njema na ufanikiwe. Amen.